Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kutokana na mshtakiwa namba moja ambaye ni Lengai Ole Sabaya kutokuwa sawa kiafya. Shauri hilo ambalo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa na wakili upande wa utetezi Mosses Mahuna alisimama na kusema mtuhumiwa wa kwanza hayupo kwa sababu ni mgonjwa na wamepokea taarifa za ugonjwa asubuhi hiyo kutoka kwa afisa wa magereza, hivyo wameiomba mahakama kupata ahirisho mpaka kesho ili kuona kama atakuwa na nafuu waweze kuendelea. Wakili mwandamizi wa serikali Ofmed Mtenga amesema wanakubaliana na ombi hilo na kuahirisha na kuomba uthibitisho wa mteja wao kwamba kweli alikuwa anaumwa au anachelewesha kesi kwa kuwa walikuwa wamepanga kusikiliza shauri hilo mfululizo na kumaliza kesi kwa haraka. Wakili wa utetezi Mosses Mahuna amesema lengo na maagizo ya mteja wao ilikuwa ni kuendelea na kesi hata kama yeye hayupo. Na mbele ya mahakama, Mahuna amekabidhi cheti kutoka kwa daktari kinachoeleza mteja wao anasumbuliwa na nini na anatakiwa kupumzika kwa siku mbili. Ndipo hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema mahakama imekubaliana na ombi la mawakili upande wa utetezi na baada ya kuona vithibitisho vya mteja wao imeahirisha mpaka Novemba 4, 2021 ambapo itaendelea kusikiliza shauri hilo. Hapo awali mawakili wa upande wa jamhuri walisema watakuwa na mashahidi 20 na vielelezo 16 ambapo mpaka sasa tayari mashahidi nane wameweza kutoa ushahidi wao huku shahidi namba 7 akiwa bado hajakamilisha ushahidi wake kwa kuwa vielelezo vyake vilikuwa vikisubiriwa mpaka shahidi wa nane aweze kutoa ushahidi wake naye aweze kurudi kumaliza kutoa ushahidi.